Wananchi wa Nakapanya na Tunduru nzima. Siku hii ya leo ni siku yetu muhimu sana, na tunatambua sherehe kama hizi kwenye wilaya yetu walitamani kila kata kufanya mambo kama haya, lakini kwa sababu tumeamua sherehe hizi tunachagua eneo moja kwenda kufanyia, ndiyo maana tukapendekeza tufanyie eneo la Nakapanya. Nakapanya oye! Kwa hiyo kiwilaya tumeidhinisha leo kwenye kata ya Nakapanya, lakini kilele kitafanyika tarehe 8 katika wilaya ya Songea, mkoa wa Ruvuma. Ruvuma oye! Kwa hiyo kiwilaya tumefanya eneo la Nakapanya Tunduru, lakini kimkoa tutafanya Songea, ambapo itafanyika Songea mjini. Tunavyofahamu, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia, mama yetu mpendwa, anatuheshimisha sana, anatujali sana, hasa pale anapohangaika na kumtua mama ndoo kichwani, anapohangaika na nishati safi. Ndugu wananchi wenzangu, tunatambua mama yetu mpendwa, mwanamke shupavu, mwanamke hodari, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan anapopambana. Mama yule hachoki kufanya kazi usiku na mchana, anahangaika si kwenye vituo vya afya, si kwenye maji, si kwenye umeme na mambo mengine mengi mengi. Muda mfupi ambao amekaa, tumeona mambo mengi ameyafanya, ikiwemo pamoja na suala zima la utoaji mikopo ya 10% katika ngazi ya halmashauri kutokana na mapato yake yenyewe ya ndani. Wanawake tunapata mikopo 4% ndiyo fungu letu. Wanawake oye! Nimesikia kwenye risala ya wanawake wa wilaya Tunduru, jumla shilingi milioni 173,400,000 zimetengwa kwa ajili ya vikundi 16. Mimi naomba niwaambie kwamba wakina mama, yapo maeneo ya wenzetu wanakopeshana fedha hizi za mapato ya ndani, lakini wao kauli mbiu yao rejesha mwingine apate. Kauli mbiu ni nini? Rejesha mwingine apate. Lakini ninasikitika kwenye mkoa wetu wa Ruvuma, mama mwanamke mwenzangu, unapopata tu mkopo unapotea. Hapana, tunanyima fursa kwa watu wengine, kwa wakina mama wengine. Ninaomba nitoe kauli hii, wale ambao watapata mikopo hii kwenye vikundi hivi 16, mikopo hii yenye jumla ya shilingi milioni 173,400,000, pale pindi tutakapokopeshwa, naomba tufate masharti. Ukiwa unarejesha unapata kutoa fursa kwa wengine, ili tuweze kuzungusha, tuweze kukopeshana. Wakina mama oye! Ndio huu kwenye mikopo tunaona kila mtu anatamani kufanya biashara, kila mtu anatamani naye aonekane kama mwingine. Sasa ninaomba sisi wanawake tusikwamishane, tuhakikishe ya kwamba tuko imara, tunapata mikopo, tunarejesha, tunawasaidia na wakina mama wengine. Wakina mama oye! Tunaona wakina mama tunavyopendelewa. Kati ya 10% inayotengwa kwenye ngazi ya halmashauri, wakina mama wanapata 4%, kundi la walemavu 2%, vijana ambao ndio wako wanapambana kweli kweli nao wanapata 4% kama sisi. Mungu atupe nini? Kama tumeamua kujikwamua, tujizatiti, tujikwamue, tupokee hiyo mikopo, turudishe, ili na wengine pia waweze kupata kwa maeneo mengine mbalimbali. Tunatambua kwenye halmashauri yetu hii, kwenye wilaya yetu hii ya Tunduru, tuna kata 39 ambazo kata hizo zote zina vikundi zaidi ya hivyo 16. Ninaomba tufanye utaratibu wa kukumbushana kwa yale makundi ambayo watapata mikopo hiyo, ili pale wanapopokea tu mikopo yao waweze kurejesha na wengine wapatiwe hiyo mikopo. Tunduru oye! Nakapanya moto! Ya ndugu zangu, ndio maana sasa hivi kuna polisi kata kule kwenye maeneo yetu, kuna serikali ya kijiji, kuna serikali ya kata. Viongozi wangu wa serikali ya kijiji na kata, haya ndiyo majukumu yetu. Mwanamama yeyote anapopata dharura ya kufanyiwa ukatili kwenye eneo lake, naomba mpe msaada. Msaada wenyewe, huyu mama anaweza akashindwa kwenda kwenye kituo cha polisi, lakini wewe kama kiongozi wa serikali ya mtaa, serikali ya kijiji, serikali ya kata, ndio jukumu letu kuhakikisha kwamba eneo letu linakuwa na usalama. Usalama wenyewe ni kwenda kuripoti matendo ya ajabu kama haya. Hatuwezi kuvumilia.
Ukatili na sisi serikali tupo. Kazi ya serikali, majukumu yetu ambayo tumepatiwa ni pamoja na eneo la ulinzi na usalama kwenye eneo letu. Tunduru oye! Mama Samia moto! Ndugu zangu wapenzi, katika kuhakikisha ya kwamba mwanamke ndiyo nguzo ya familia, tunahakikisha ya kwamba mwaka huu 2025 tunaendelea kusimama imara na mama yetu mpendwa, rais wetu shupavu Mama Samia Suluhu Hassan katika uchaguzi wetu mkuu, katika uchaguzi wote ambao utafanyika wa madiwani, wa bunge pamoja na rais. Ndugu zangu, ni mara ya kwanza kupata mheshimiwa rais mwanamke. Kwa sasa hivi ameingia tu kwa ridhaa ya Mwenyezi Mungu, lakini tunatakiwa tumheshimishe. Wa kumheshimisha ni sisi wakina mama wenzie, wakina mama oye, wanawake moto. Tunaona ya kwamba wakina baba wao sasa hivi kama wanataka kurudi nyuma, hapana, na kina baba nao tunawavuta, twende nao tuwaambie sasa hivi na sisi wakina mama ni wakati wetu, na sisi tunamtafuta rais mwanamke, tunapimana ubavu. Wanaume walishatuongoza na mwanamke pia tunahitaji atuongoze, tuone kati ya mwanaume na mwanamke nani zaidi. Wanawake oye! Lakini hayo yote ni katika kulijenga taifa letu la Tanzania. Wakina mama moto! Tunduru oye! Takafanya safi!